Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia muda niweze kutoa mchango wangu kwenye wizara hii ya maji. Ni wizara ambayo leo nilikuwa nawaza nisipoichangia ningeweza kupata hata homa. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwa serikali kutupa matumaini wananchi wa wilaya ya Chemba, Dodoma mjini pamoja na wilaya ya Bahi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nayasema hayo angalau safari hii tunaenda kuona sasa kwamba ile michakato na mambo mengi yaliyokuwa yanaelezewa kwenye ujenzi wa bwawa la Farkwa yamekwisha. Sasa tumefikia hatua ya kwenda kusaini mkataba na mkandarasi atakayepatikana ili ujenzi wa bwawa hilo lianze kujengwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hapa tumeambiwa thamani ya bwawa hili itakuwa ni thamani ya shilingi bilioni 312. Ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma ambao wanategemea hizi wilaya tatu kwa maji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimeingia bungeni 2015 na Mheshimiwa Aweso. Nilikuwa naitwa mama wa Farkwa, yeye alikuwa anaitwa mzee wa nazi, kwa sababu kila mmoja aliingia na ajenda yake hapa. Lakini mwenzangu baadaye akapata bahati akateuliwa kuwa naibu waziri wa maji. Nimekuwa nikimuuliza maswali humu ndani, akija bahati nzuri nikapangwa kamati ya maji, tumeendelea kusukuma na kuhangaika na jambo hili. Mzee, mimi nakushukuru sana bwana. Na ninaomba sukuma hili swala la kusaini mkataba tukamilishe. Sina hofu na wanapangani, najua unarudi. Na mimi wanachemba wameniambia narudi. Tukikutana hapa ni kwenda kuona namna gani mradi unatekeleza ulete tija kwa Watanzania. Na hiyo ndio dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nikuombe sana kwenye hatua iliyofikia tuweze kuifanyia kazi kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo langu jingine la pili ni mradi wa maji miji 28. Hali kadhalika wilaya ya Chemba tuko na mradi huo. Mheshimiwa Waziri, mradi unakwenda vizuri. Ulikuwa ukamilike mwezi jana, mwezi wa 4, lakini hawajakamilisha kwa sababu bomba bado ziko pale bandarini. Tunaombeni muwasaidie zitoke zile bomba pale bandarini. Ongeeni na Wizara ya Fedha watusaidie bomba zile zitoke zije site. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, hawa Wahindi bado hawajaleta pampu, hazijaingia nchini. Kwa hiyo hata kama hizo bomba zikifika tukizitoa pale bado hawawezi kuendelea na hiyo kazi na kukamilisha mradi kwa sababu ya hizo pampu. Tunawaombeni Mheshimiwa Waziri na timu yako, tunaomba msukume na muwasukume, msukume huyu mkandarasi, hizo pampu zifike ili tufunge pampu hizo kwenye vyanzo vyetu vile vya maji, kwenye visima vyetu, wananchi wa mji wa Chemba pamoja na vijiji vilivyo pembezoni, vijiji 6 viweze kupata maji. Mheshimiwa Waziri, huko nyuma tulikuwa na vijiji 66 tu ndio vilikuwa na maji. Leo tunavyozungumza tuna vijiji 88. Tukiongeza hivi vijiji 6 tutakuwa na zaidi ya vijiji 90 na tuna vijiji 114 tu kakangu Aweso. Kwa hiyo ni namna gani unavyoona kwa spidi yako pamoja na watendaji wako wakiwa wanaongozwa na mdogo wangu Mwajuma katibu mkuu, mnakwenda vizuri, mnafanya kazi, ongezeni usimamizi, sukumeni mambo yaende ili wananchi wetu waweze kuondokana na hii adha. Lakini pili, iwe ni faraja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyesimama wakati huo akiomba kura akiwa makamu wa rais kwamba atamtua mwanamke wa Kitanzania ndoo kichwani, adhima yake itimie kabla hajaondoka madarakani. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo langu jingine ambalo nilitamani kulisema ni swala zima la maji taka. Mheshimiwa Waziri, mlisaini mwaka jana mkataba kwa ajili ya miundombinu ya maji taka kwenye majiji likiwemo jiji la Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, jiji hili linakuwa kwa kasi sana. Mheshimiwa Waziri, tunaombeni hebu mkija utuambie tu huu mkataba mliosaini mwaka jana mpaka sasa nini kinakwamisha tusianze huo mradi mpaka leo? Utatusaidia mradi huu ukiwepo. Haya mambo mengine na makokoo na waheshimiwa wabunge wengine wamesema hapa, hayo maji tutakuwa na uwezo hata wa kuyatibu na kuyatumia katika mazingira mengine. Kwa hiyo nikuombe sana swala la maji taka kwenye majiji yote, lakini likiwa linaongozwa na jiji la Dodoma, mtusaidie. Upatikanaji wa maji Dodoma, DUWASA wanapambana kweli kweli, lakini wote humu ndani ni mashahidi. Adha bado ni kubwa kwa jiji la Dodoma. Tusaidieni bwawa la Farkwa, lakini na Mchakato wa maji wa Ziwa Victoria ili uweze kutuondolea hii adha. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa muda wako, asante.
Asante waheshimiwa wabunge, nawashukuru kwa michango na ahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.